Tanzania imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya saratani duniani, ambapo Wizara ya Afya, Jinsia, Wanawake, Wazee na Watoto imetahadharisha kuwa ifikapo mwaka 2035 inatarajiwa kutakuwa na ongezeko la wagonjwa wapya 50,000 wa saratani mbalimbali nchini zitakazogharimu maisha ya watu. Fred Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Saratani mbalimbali zimewakumba watu wenye umri wa miaka 30 mpaka 69 na kuathiri nguvu kazi ya taifa, huku saratani ya shingo ya kizazi, matiti na ngozi zikiongoza kwa upande wa wanawake na wanaume wakisumbuliwa zaidi na saratani ya ngozi, koo na tezi dume. Akisoma hotuba ya waziri wa afya, jinsia, wazee, wanawake na watoto, mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza wizara hiyo Profesa Ayubu Magimba ameelezea hofu kufuatilia viashiria vya ugonjwa kwa katika mtindo wa maisha wa kila siku wa Tanzania, na kubwa asilimia 70 ikifika kupata matibabu ikiwa imechelewa na kusababisha ugumu katika kuokoa maisha ya mgonjwa na kusababisha vifo ambavyo vingeweza kuepukika.
Kupitia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCD Strategic Plan ya mwaka 2016-20, mkakati huu wa kitaifa kupambana na saratani, National Cancer Control Strategy, serikali imepanga kuhakikisha kuwa huduma za saratani zinasambazwa katika kanda zote na kuwafikia wananchi wote nchini.
We applaud the investments of the government of Tanzania to improve Advanced Cancer Center and advanced cancer care, including the recent installation of one radiotherapy machine at Bugando Medical Center and nearly complete construction of bunkers for linear accelerator machines at Ocean Road Cancer Institute.
Saratani inasambaa sehemu zote. Sasa siku ya leo ambayo ni tarehe 4 mwezi Februari ni mahususi kabisa katika kuadhimisha siku ya saratani, na hii ni siku ambayo ilizinduliwa rasmi mwaka 2000 na ambayo ilianza kupitia mkutano mkuu wa kupinga saratani duniani ambao ulifanyika nchini Paris mwaka 2000, na ikaonyesha kwamba saratani ni ugonjwa ambao ulikuwa unaongezeka sana kwa nchi zote.
Awali mmoja wa wagonjwa waliowahi kupata matibabu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, Belita Andatulutulu, mwenyeji wa mkoa wa Singida, alitoa ushuhuda.
Lakini sasa hivi najiweza, nina nguvu. Nikitaka kuambiwa sasa hivi ondoka nenda nyumbani, nitarizika. Namshukuru Mungu kwa hiyo jambo alilonitendea pamoja na madokta wote.
Imeelezwa wakati wa kilele cha maadhimisho haya siku ya saratani duniani kwamba mtindo wa maisha kwa wewe mtazamaji unayemtazama wa Channel 10 hapa ni kuwa uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, utumiaji dawa za kulevya, kuto kufanya mazoezi na kula vyakula visivyo na mpangilio hususan vile vyenye mafuta ndiyo viashiria vikuu vya tatizo la saratani. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.